Tunatafuta njia ya kutokomeza dhana kwamba sharti mtu aajiriwe katika afisi ili kupata riziki. Kwa hivyo tulianza mpango wa kusaidia vikundi vya vijana kuanzisha biashara na katika mchakato huo kujipata kipato na kujiendeleza ili kutengeneza ajira kwa vijana wengine. Tumetenga shilingi milioni 772 kusaidia programu za kuwawezesha vijana kiuchumi mwaka huu wa kifedha. Katika mwaka wa fedha uliopita, tulisambaza bidhaa mbalimbali ili kusaidia vikundi vya vijana kuanzisha biashara. Baadhi hizo ni pamoja na mashine za kuosha magari, pikipiki, vifaa vya kunyoa na saluni, hema na viti, miongoni mwa vitu vingine. Pia tunawawezesha wale walio katika tasnia ya sanaa ya ubunifu kupitia mafunzo haswa katika ukumbi wa sanaa wa Nakuru, that is Nakuru Players Theatre, ambapo wana fursa ya kushiriki na kujifunza kutoka kwa wasanii wanaotambulika kama vile wale wanaohusika na utayarishaji wa muziki wa Sarafina. Wakazi wapendwa, tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii ili kukuza kilimo kama biashara ya kuvutia na muhimu na sio ushiriki unaohusishwa na walioeli kitaaluma na waliostaafu. Kupitia ushirikiano na mashirika kama vile Dan Church Aid Kenya, tumeanzisha programu ambazo zinawawezesha vijana wetu kupitia ujasiriamali na kukuza ujuzi katika kilimo. Pia tunaona kuwa vijana wanakosa mitaji ya kuanzisha au kupanua biashara zao. Ili kukabiliana na changamoto hii, niliidhinisha hazina ya biashara ya Nakuru ya shilingi bilioni 1. Nawaomba vijana waende vikundi, watambue shughuli za kuwaingiza mapato, waweze kujisaidia na kuomba fedha hizo ili waweze kujipatia kipato. Tunaweza kushindwa kutatua changamoto ya vijana kwa siku moja, lakini kwa mipango iliyotajwa hapo awali, nina matumaini hii ni safari ambayo imeanza kwa kasi na itawafikia vijana wengi iwezekanavyo. Vituo vyetu vya mafunzo anuwai vimesaliwa kuwa njia nyingine ya kuwawezesha vijana. Tumeona wavumbuzi wakiinuka kutoka kwenye vituo hivyo. Mfano ni Samuel Mwangi na Peter Mwangi kutoka Njoro TT Vocational Training Center wamevumbua mashine tatu: Malkia Incubator Brooder, Nanotap ambayo ni mfumo wa kusafisha maji, pamoja na kifaa maalum chenye njia nyingi za kukata mboga. Malkia Incubator Brooder ni kiangulio cha kisasa na hufanya kazi chenyewe bila kuendeshwa na mtu. Ni rahisi kutumia kwani hufanya kazi kwa kuhesabu hali ya joto inadhibitiwa. Mayai hugeuka moja kwa moja na unyevu unadhibitishwa. Wawili hao wanapata riziki kutokana na mauzo ya vitu walivyovumbua na utawala wangu utaendelea kuwaunga mkono. Tunawasihi vijana kuchukua kozi katika vituo vyetu vilivyo sehemu mbalimbali vya kaunti. Vijana pia wanahitaji nafasi kwa shughuli za burudani na michezo. Utawala wangu kupitia idara ya michezo umekarabati viwanja vya michezo pamoja na kusambaza vifaa vya michezo katika kaunti yote. Kwa kutaja tu baadhi, tumekarabati uwanja wa michezo wa St. Teresa kwa gharama ya milioni 8, ambapo tulijenga viwanja vya mpira wa kikapu, mpira wa wavu, viwanja vya netboli, vyumba vya kubadilisha nguo na ujenzi wa ua wa ukuta kuzingira viwanja hivyo. Pia tumekarabati uwanja wa michezo wa Molo, Gilgil, Rongai na Bahati. Viwanja vilivyofanyiwa ukarabati ni pamoja na ule wa viwanda Kiradhimu hapa Kiamaina, Mwariki, Ronda, Kamukunji katika viwanda ya wodi ya biashara, Shule ya msingi ya Solai, Ndungiri, Kabazi na Kiamunyi. Katika kiwango kingine tunaboresha uwanja wa Afraha hadi kiwango cha kimataifa. Nina furaha kuwajulisha wakaazi kwamba uboreshaji wa uwanja huo kwa kima cha shilingi milioni 650 unaendelea vyema. Huko Kuresoi Kusini, ujenzi wa chuo cha michezo cha Keringet cha shilingi milioni 120 pia unaendelea. Vifaa hivi vya michezo vitasaidia kukuza vipaji hasa miongoni mwa vijana wetu. Wakazi wenzangu, kilimo kinasalia kuwa muhimu katika ajenda yetu ya maendeleo. Utawala wangu tangu mwaka wa 2017 umesaidia programu za kuboresha uzalishaji katika sekta zote kwa manufaa ya wakulima. Mpango wetu wa kufufua Pareto umebadilisha maisha na tunatiwa moyo kwamba mazungumzo yamebadilika kutoka kupata imani ya wakulima hadi kutafuta miche zaidi. Hadi sasa tumesambaza miche milioni 21 kwa wakulima. Hivi sasa kuna takriban ekari 4,000 zinazopandwa parachichi ama avocado na wakulima wadogo na ekari nyingine 2,000 za makadamia. Kupitia idara ya kilimo tutaendelea kuwapa wakulima miche za pareto, parachichi na makadamia. Mipango mingine katika kilimo ni pamoja na usaidizi kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kupitia usambazaji wa mashine 7 za ATM za maziwa kwa vyama 7 vya ushirika pale vya Kuresoi Kaskazini, Molo, Njoro, Subukia, Naivasha na Bahati. Hii itawawezesha kuuza maziwa na bidhaa za maziwa yao hasa mijini. Pia tulizindua mradi wa kichocheo cha kuku wa kienyeji na hadi sasa kaunti imesambaza vifaranga 101,044 wenye umri wa mwezi mmoja pamoja na viangilio 520 vya kisasa. Pia tulianza mradi wa kukuza ufugaji wa samaki. Tumeweka samaki wachanga 833,000 katika ziwa Naivasha, ziwa Solai, mabwawa 11 na vidimbwi 588 vya samaki katika kaunti ya Nakuru. Ufugaji wa samaki sio tu umekuwa chanzo cha mapato kwa wafugaji, lakini pia umetoa lishe mbadala kwa wakaazi. Kwa muda mrefu, makumi ya vijana huko Naivasha wamekuwa wakiuza samaki kando ya barabara, ambapo wanakabiliwa na hatari ya kugongwa na magari yaendayo kwa mwendo wa kasi. Samaki wanauzwa kukabiliwa na hali ya joto isiyo ya kawaida na kuathiri samaki na kuwauza samaki hao wabichi kwa bei ya chini. Mwaka huu tulianzisha ujenzi wa soko la samaki la Naivasha katika eneo la Karai kwenye barabara kuu ya Nakuru Nairobi. Soko hilo litahimiza wa uongezaji thamani, kwani litakuwa na mikahawa itakayopika samaki hao na kutoa fursa za ngasha au kutengeneza minofu ya samaki. Hii inamaanisha kuwa watauza bidhaa hiyo kwa bei ya juu. Awamu ya kwanza ambayo inakaribia kukamilika inagharimu shilingi milioni 80 na itawachukua wanabiashara kama 100. Soko hilo litatumia nishati iliyo salama ya uendeshaji shughuli kwa kutumia nishati ya jua na maji ya mvua yatavunwa kwa matumizi. Wakazi wenzangu, niruhusu niseme kwamba utawala wangu kupitia idara ya biashara umekuwa ukijenga soko katika kaunti ndogo. Kufikia sasa tuna zaidi ya soko 70 mpya katika kaunti nzima. Pia ningependa kutambua changamoto zilizopo katika serikali katika sekta ya kilimo cha viazi. Kanuni ya viazi ya mwaka 2019 inasaidia kutatua baadhi ya matatizo kwa kuhakikisha usajili wa wakulima, vituo vya kukusanya na kuweka sheria ya ufungaji wa viazi kwa magunia ya kilo 50. Changamoto kubwa ni bei. Pamoja na Wizara ya Kilimo tunajitahidi kutatua changamoto hii. Tulianza na ujenzi wa vyumba maalum vyenye viwango vya chini vya nyuzi joto au cold stores ili kusaidia wakulima kuhifadhi mazao yao badala ya kuuza kwa bei duni kunapokuwa na tele na bidhaa hiyo. Tumejenga hifadhi mbili maalum za viazi katika eneo la Mauche katika kaunti ndogo ya Njoro na Keringet katika kaunti ndogo ya Kuresoi Kusini. Tunawasihi wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika kuhifadhi mazao yao kwenye hifadhi hizo maalum wakati bidhaa hiyo ni tele, ili kuwawezesha kutafuta soko au kusubiri hadi bei ziimarike na kuwa thabiti. Maji yamekuwa changamoto katika kaunti nzima ya Nakuru. Tumekuwa tukifanya kazi ya kuchimba na kuandaa visima ili kusambaza maji katika wadi zote kaunti ya Nakuru. Kufikia sasa tumetekeleza miradi 418 ya maji katika kaunti nzima ikijumuisha uchimbaji wa kisima, mabomba na ujenzi wa matangi ya maji. Uwekaji wa mfumo wa kupitisha maji ya mfereji tayari umefanywa eneo la Kabarak na Kambi ya Moto ili kusambaza mita za ujazo 6,000 kwa wakazi wa Kiamunyi na Juu. Serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na Wizara ya Maji imechimba visima vitatu chini ya miradi wa maji wa KERMA na kutengeneza mfumo wa maji wa kilomita 7.5 ili kusambaza maji kuhudumia wakazi wa eneo la nchi la chini la Kiamunyi. Wakazi wenzangu, barabara nzuri ni muhimu katika kuhakikisha mazao ya shambani yanafika sokoni. Uboreshaji wa miundombinu ya barabara pia huleta maendeleo. Hii ndiyo sababu serikali ya kaunti ya Nakuru inaendelea kuboresha miundombinu na barabara katika maeneo ya mashambani chini ya mpango wetu wa Boresha Barabara. Tangu tulipozindua mpango huu mwaka wa 2018, tumeweza kutengeza barabara za kilomita 6,400 kote kaunti ya Nakuru. Pia tulizindua seti ya pili ya vifaa vipya vya uboreshaji wa barabara vyenye thamani ya shilingi milioni 157 ili kukuza mpango wetu wa Boresha Barabara. Vifaa hivi vilijumuishwa matingatinga maarufu kama doza moja, greda mbili, tipa mbili, jembe moja au backhoe na prime mover moja. Vifaa hivi vilijumuishwa kwa wengine ambavyo tulivinunua mwaka wa 2019 kwa gharama ya shilingi milioni 202. Tunaendelea kuweka lami katika barabara hasa za mijini kurahisisha bidhaa kufika sokoni pamoja na kuboresha mifereji na mifumo ya maji. Mpaka sasa tumeweka lami barabara 27. Baadhi ya barabara ambazo tumeweka lami ni pamoja na barabara ya Bahati Center, barabara ya Kaloleni katika wadi ya Molo, barabara ya Kambi ya Moto, soko la Stage, barabara ya zahanati ya Rajwera katika wadi ya Visoi na barabara ya soko la Keringet katika wadi ya Keringet. Barabara nyingine ni barabara ya hospitali ya Elburgon iliyopo wadi ya Elburgon, Kabachia wadi ya Biashara, barabara ya New Birth Church iliyo mtaa wa Redstra katika wadi ya Flamingo, barabara ya Sewage katika wadi ya Ronda, barabara ya Rafiki iliyo Soi, kituo cha Kabazi Hospital Road, hiyo ni Kabazi, na katika barabara ya Molo Shop Frontage. Tutaendelea kuboresha mitandao ya barabara ndani ya mamlaka yetu na pia kuwashawishi zile zilizo chini ya serikali ya kitaifa zirekebishwe. Nina furaha kwamba kazi katika barabara ya Kiti Murunyu na barabara ya Njoro Molo zimeanza. Kuna maendeleo mazuri katika uwekezaji lami katika barabara ya Masinjeri Mang'u Rongai. Wakazi wenzangu, afya Inasalia kuwa kipaumbele chetu kikuu, haswa kutokana na pandashuka za janga la COVID-19. Hewa ya oksijeni imethibitika kuwa muhimu katika kuokoa maisha katika visa vikali vya COVID-19. Hii ndiyo sababu utawala wangu unaendelea na ujenzi wa kiwanda cha oksijeni katika hospitali ya Nakuru Level 5, ujenzi ulioanza mwaka jana. Kituo hiki kitatusaidia kutoa oksijeni ya kutosha kwa vituo vyetu vya afya vya umma na vya kibinafsi Nakuru na kaunti jirani. Kuhusu matibabu na utunzaji wa saratani, tunafurahia kwamba awamu wa kwanza ya matibabu ya au radiotherapy ilifanyika wiki moja iliyopita. Kituo cha matibabu ya mionzi kitasaidia huduma zinazotolewa katika kliniki ya tiba ya saratani ya Nakuru ambao tulifungua mwaka wa 2018. Pia utapunguza mzigo wa wagonjwa wa saratani wanaolazimika kusafiri hadi Nairobi kwa matibabu hayo. Nina furaha kwamba ajenda yetu ya kuleta huduma za afya karibu na wananchi iko mbioni. Tumejenga hospitali za kiwango cha level 4 huko Naivasha, Mai Mahiu, Gilgil, Molo, Elburgon, Njoro, Olenguruone na Bahati. Pia tuna kitengo kipya cha wagonjwa wanaotafuta matibabu na kisha kwenda nyumbani katika hospitali ya Nakuru PGH. Hospitali nyingi zinakaribia kukamilika na tutazifungua kwa wakaazi kupata huduma za matibabu karibu nao. Ninawashukuru wafanyikazi wetu wa matibabu kwa kuendelea kujitolea kuboresha na utoaji wa huduma za afya katika kaunti nzima. Tumehakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa vingine vya matibabu katika vituo vyetu vya afya kwa kuhakikisha kwamba hatuna deni katika mamlaka ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA. Wakazi wenzangu, ninapotamatisha, niruhusu niseme kwamba amani ni muhimu kwa maendeleo. Ninasimamia amani na ninawahimiza viongozi wote kuendelea na mazungumzo ya kuishi kwa amani na Kenya yenye amani na umoja. Katika kipindi hiki cha kampeni, tunapaswa kuangalia taswira kubwa ya nchi inayoungana huku sote tukistawi kunapokuwa na amani. Tunapaswa kuvumiliana na kuruhusu viongozi wote kufanya kampeni katika maeneo yote. Watakuja eneo lako, wafanye kampeni na kuondoka. Wewe kama mpiga kura, wewe ndiye mwenye uamuzi wa mwisho wakati wa kupiga kura na kufanya uamuzi katika sanduku la kura. Pia tunapowasikiliza na kuwathamini viongozi, ni angalizo langu la unyenyekevu kwamba kampeni za 2022 iwe ni kutokana na kazi ambayo kiongozi ameifanyia wananchi. Hii ni pamoja na miradi ya kubadilisha maisha. Na ikiwa wewe ni mbunge au seneta, miswada ipi uliofadhili kwenye bunge ili kufaidisha wananchi? Kama nilivyotaja awali, tuna uhuru wa kuchagua na kuomba uchague kwa busara. Kama gavana ya kaunti ya Nakuru, ninasalia kujitolea katika azma yangu ya kufanikisha yaliyo bora zaidi kwa wakazi wa kaunti ya Nakuru. Tumetembea katika safari ya maendeleo kwa miaka 5 iliyopita na ninatarajia kuendelea na safari hii kwa msaada wako. Nitatazamia kwenda mbele, kaunti ya Nakuru iendelee kuwa na siku zenye mafanikio mema. Asante na Mwenyezi Mungu aibariki Nakuru. Mwenyezi Mungu na aibariki.